What is your point of order?
Bwana Speaker, I was on a point of order.
Yeah.
I just have a concern. As we continue with our motion of the day, we need to be realistic. Objectively, when we are defending the government, we need to have the factual things, what the government has done and what he has not done.
That is what I'm saying.
So, concerning to the honorable member, Bwana Speaker, concerning the member who was there, he was not realistic. He could not have elaborated to us.
I think yes, I understand.
He is out of order. Out of order.
Sawa. Ni sawa, tumesikia the point of order. Sawa, sawa. Tutulie jameni, activist. Watu wa NGO. Oi. Oi. Watu wa NGO. Watu wa NGO, simwache tuendelee. Haya, haya. Nyamaza tu hapo. Tafadhali watu wa NGO wacheni tuendelee. Watu wa NGO wacheni tuendelee. Watu wa Britain na USA wacheni tuendelee jameni. Hai.
Haya, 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 haya. Siasa sasa imeanza. I'm Lawrence Rono, mtetezi wa hii serikali. Na nikitetea hii serikali msione mimi ni wazimu. Na naanza nikisema hivi. Naanza nikisema hivi. Sisi kama Wakenya sisi si wajinga. Kwa sababu number one, no way that serikali ikienda upande mwingine tunasikia ati serikali iko in the wrong hands. Serikali ikienda upande mwingine tunasikia ati fixing the nation. Serikali ikienda upande mwingine tunasikia tunataka good governance. Na mimi nataka kusema hivi, Ruto kwenda miaka 10 ni lazima. Hapo hakuna ukarabati. Hapo hakuna ukarabati. Nimeona wangwana wameanza kuja na ukarabati ati 5 years inafaa kuisha 2026. Bwana Willis Otieno, those are hot air. Hiyo ni hot air. Hiyo ukarabati umekuja nayo, that is just hot air. Na mimi nataka niwaambie hivi. President juzi ameenda kulobby huko China. Amepewa barabara ya Mau Summit. Amepewa extension of SGR section 2 and section 3C. Na mimi nataka kusema hivi. Mbona hiyo Mau Summit president ameenda kulobby wa Kenya, watu wengine wakakasirika? Na mimi nimeishi kuambia wa Kenya hivi. Tumekuwa tukiomba madeni kwa hii nchi na imekuwa ikijenga mabarabara hapa Mount Kenya peke yake. Hapa Mount, barabara ukitaka kuingia hapa Mount Kenya unapata iko na lane 6, lane 7, flyover, lakini barabara ya kuingia na kwenda Nakuru, ya kuingia huko Eldoret.
Mark, Mark tafadhali, Mark, Mark. Comrade Mark, order. Tafadhali Mark.
Na mimi nasema hivi.
Haya tuendelee. NGO mtusamee jameni, NGO mtusamee tu. Hai.
Unajua tumekuwa tukiishi kwa nchi ambayo sisi Wakenya wote tumekuwa tukilipa madeni ambayo inaombwa, na hizo madeni zimekuwa zikijenga barabara kwa upande moja. Sasa wakati huu president ameenda amelobby, amesema pia Wakale wakiendanga nyumbani waende na masaa mawili ama namna gani? Wajaluo wakienda nyumbani waende na masaa mawili ama namna gani? Pia Wakisii wakitaka kwenda nyumbani waende na masaa matatu ama namna gani? Kwa sababu ukipata hiyo barabara yenye Wakalenjin, Wakisii, Wajaluo, Waluhya wanatumia ni barabara ya leni moja. Barabara ambayo mtu unatumia ile yenye unafaa utumie 1 hour ufike nyumbani, unatumia masaa 4. President amesema wajengewe barabara pia, watu wengine wakakasirika. Kuna muungwana ameomba deni, amepeleka SGR, ikifika mahali watu wake inaishia, akaachia hapo. President amesema pia SGR ifikie Wajaluo ama namna gani? Ifikie Waluhya ama namna gani? Watu wengine wamekasirika. So tumesema hivi, tumekuwa na president ambaye hata waria for the first time wanaona lami ama namna gani? President ambaye Wakenya wote wana feel that they are paying tax and they are feeling their taxes. Sio kwamba tunakuwa tunalipa tax alafu watu wachache wanafaidika. Na tumesema hivi, Nimesikia watu wengine wakisema huwezi kuwa president bila hii Mount Kenya. I want to tell you, Moi amekuwa president bila hii Mount Kenya. Si huwezi tutishia. Na si tunasema hivi. Si tunasema hivi. This time round, come 2027, you will know that hata hii Mount Kenya hawana numbers. Hiyo numbers hata ya Mount Kenya they are not real numbers. Hiyo numbers ni hot air. Because what we are saying is this. Waria anakuanga na mabibi wanne. Sikiza. Mawaria wanakuanga na mabibi wanne. Masai ako na bibi wanne, watoto 16. Ikienda kwa census hawana numbers. Hao. Ati mtu anakulanga mogoka hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni ndio wako wengi. Hii 2027, you will realize that even these people don't have numbers. Even these people don't have numbers. Na namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi. Bro, na mimi na vile unataka usikie ama namna gani? Si Wakenya wote pia wasikie vizuri. So mimi nasema hivi. Nikimalizia, hii serikali yetu kuna watu wanatuletea aibu jameni. Hii serikali yetu kuna watu wanaanza kutuletea aibu. Kwa sababu we are living in a country whereby our security, you are not guaranteed your security. So tunasema hivi, we have raised an alarm to the president that kuna makosa mahali kwa hii serikali kwa maneno ya security. Juzi tumeona wameanza kutoa wale watu wameua ule Charles Were. Ati ni watu watatu. Ati mwingine alikuwa askari mwenye gari. Ati mwingine alikuwa driver. Ati mwingine alikuwa security. Na sisi tunasema hivi, hata hao watu watatu wenye wametajwa si wenye waliua Were. Kwa sababu si huyu security wake, sikiza. Huyu
Order, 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 member.
sikiza.
Tafadhali.
Sikiza. Security, our security is very paramount and it is very delicate.
Tafadhali tulia, mtu nimejua.
So that's why you are saying kuna makosa kwa security. Kwa sababu tuko na CS ambaye alisikia hapa kwa Jeevanjee tukisema tunashuku sana huyu driver, mbona hata huyu security hakushoot, ashakimbia kushika huyu security. Alisikia tukisema mbona huyu driver hakushutiwa, ashakimbia kushika huyo ambayo CS wa security anatusi watu wetu. So tunasema hivi, we have raised an alarm that kuna makosa kwa toket ya security and we are going to rectify that. Hatutakubali mtu yeyote alete aibu kwa hii serikali. Na tunamalizia tukisema hivi, 10 bila break hakuna ujanja. 10 bila break hakuna ujanja. Kama ni hiyo group ingine mumeleta hapo bro, bado mko mbali sana. Kwa sababu hiyo group mnatuletea, huyu Gachagua si ni ule alikuwa chief tribalist, tukamtoa. Huyu Matiang'i si ni ule alikuwa CS, akaua watu wetu akarusha River Yala. Nani ajui? Huyu Linturi, sikiza. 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 Hakuna ujanja. Huyu Linturi mwenye mnamsifu sifu. Si ni ule tulimpea CS ya agriculture. Si ni ule aliwauzia fake fertilizer. Huyu sikiza. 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 Sikiza.
Hapana, wacha kusumbua. Sawa, utasema.
Sikiza.
Utasema, utasema.
Sikiza. Huyu Uhuru tunaongelea.
Oi, oi.
Huyu Uhuru tunaongelea. Si ni tajiri wao? Uhuru si ako kwa serikali? Si vijana wake tumeandika hapo kazi kwa serikali? So sisi tunasema hivi, 10 bila break hakuna ujanja. Namalizia nikisema hivi.
Wacha malize.
Namaliza nikisema hivi.
Sawa, wacha malize.
Namaliza nikisema hivi.
Sawa. In 30 seconds.
Namaliza nikisema hivi. You know, 2027, come 2027, kuna vitu kidogo vile tu nilikuwa nimeanza, kuna watu wanaleta aibu aibu ndogo ndogo kwa hii serikali. Kama gavana wa hii Nairobi anaanza kutuletea aibu. Na sisi tunasema 2027 tunarekebisha. Kama hapa Nairobi tukiona gavana anatuletea aibu, tutarekebisha. Kuna watu wachapakazi kama Tim Wanyonyi, tunaweza ama namna gani? Ama namna gani? Watu wanaleta aibu tunawatoa. Watu tutatafuta watu ambao watatuchapia kazi. Na nasema hivi, 2027 kuna wale watu wametuletea aibu tutawatoa. Kama hii Nairobi, Sakaja ametuletea aibu na tunaona Tim Wanyonyi ni muungwana, tutamrushia hapo.
Arekebishe maneno ama namna gani? Mungu awabariki.
Thank you very much. Sasa tutulie, tutulie. Sasa piga, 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 piga watu, piga watu.
Okay.
What is your point of order, sir? You are, eh? What is your point of order?
Wacha niseme kitu.
Yeah.
Hii bunge iko na wasomi na watu wako na akili.